Wapenzi watazamaji popote mlipo, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, niweze kuwapasha na kuwapakulia mawili matatu ambayo yameweza kutendeka katika taifa letu la Kenya. Hizi ndizo updates za maandamano siku ya tarehe 7 Jumatatu mwezi wa 7 mwaka 2025, yaani 7/7. Moja kwa moja ninaomba niweze kukupeleka katika kaunti ya Kirinyaga. Kaunti ya Kirinyaga, vijana wameweza kuwaka moto sana, na inaonekana kwamba eneo la Mlima Kenya limeamua kukata urafiki na Rais William Ruto kabisa, hawataki kusikiliza stori zake. Kirinyaga wameweza kufanya nini? Wameamka asubuhi na mapema, wamewasha moto barabarani. Mioto ambayo imeweza kuwashwa barabarani ni kama hii. Unashangaa ya moto. Vijana walienda waka hijack trailer moja ambayo ilikuwa inaenda kazini, wakapanda. Sasa wamejazana juu, wengine wameshikilia kutoka kando. Kuna kijana ambaye ameweza kuwashtua wananchi, ameshikilia gari, miguu yake inaburutwa kwa lami. Gen Zs, my young men, you are risking your life. What is this now? Wacha tuweze kuandamana kwa amani, lakini sio upuzi kama huu. Kijana anapurutwa na gari na anapenda. What about achoke? Ateleza tu kidogo amechoka. Trela ya nyuma itakanyaga yeye itoe mara kwa tumbo, which is not good. Tutakuwa tumepoteza kijana ambaye angetupea maendeleo kesho. Angalia video kama hii.
God. Oh my God, atakanyagwa na hizo mguu.
Look at these guys hanging. Look at these guys hanging.
Ona mguu.
Look at this guy. Oh my God.
Yeah, wameniona. Yeah. Ule chali yake atakanyagwa na hizo mguu.
Akiachilia
Ameshindwa kukipa.
huyu akishindwa kukipaa.
Naona hadi ana slide, miguu zina slide tu. Guy, aki boy, please, oh my God, my boy. Utadu nini na utaguza kufa? Guy, aogopi kukufa.
Jijini Nairobi, maafisa wa polisi wameweza kujazwa pomoni. Kila kona ni maafisa wa polisi, wengine kwa farasi, wengine leza, wires. Lakini wakasahau Kirinyaga, Karatina, Kiambu. Those areas wanaandamana kuandamana. Eneo za Central walikasirika pindi tu Rais Ruto alipofanya mambo yafuatayo. Number 1, Gachagua's impeachment. Kumuondoa Gachagua mamlakani. Akina Kimani Ichung'wah na wengine akina Eric Wamumbi waliweza kumdanganya kwamba Gachagua si mtu huyo, atatoka mamlakani asaulike chini ya wiki mbili. Hata waliweza kusema hilo eti kwamba wewe ni mtu ambaye tutang'oa utasaulika. Wamesubiri asaulike, hajasaulika. Gachagua ndiye ameweza kwenda hapa nje, ameweza kurevive opposition. Ilikuwa imekufa. Sasa hivi opposition at least imeweza kuonekana ipo na nguvu, ndio hawa wanaendeleza one term. So wana Mlima Kenya walimalizana na Rais Ruto kabisa, and that is the reason as to why maandamano mengi unaona yanafanyika Central. Yanafanyika Central, sio mahali kwingine.
Kwa sababu rais aliweza kuwatoa mamlakani ama aliweza kumtoa mamlakani Rigathi Gachagua kwa njia ambazo hazikupaswa. There is a disconnect between the Mount Kenya and the government. Number one, Rais Ruto hajaweza kutimiza ahadi za kampeni. Do you think wananchi waliambiwa wataundiwa barabara? Do you think wananchi waliambiwa watapewa kazi? Do you think wananchi waliambiwa wataundiwa viwanja vya kucheza mpira eneo la Mlima Kenya? Hadi sasa hivi hawajaweza kuundiwa. Unataka waweze kufurahia? Unataka wakuonyeshe meno? Wamemalizana na Rais Ruto kabisa. Kitu ambacho wanasubiri ni 2027 kumpigia kwa heri. Hata kura 10,000 ni toto Rais Ruto kupata kutoka eneo la Mlima Kenya, ngome ambaye aliweza kupata 3.5 almost 4 million votes last election. It will be embarrassment for President Ruto. Update nyingine, mpenzi mtazamaji, naomba nikutoe Kirinyaga nikupeleke mpaka Nairobi Parliament, National Parliament. Mwaka uliopita Gen Z walivamia Parliament wakaichoma, kitu ambacho kiliweza kufanya serikali wakagutuka kutoka mahala ambapo walikuwa wamelala. This time round, maandamano yoyote ambayo yanaandaliwa katika taifa letu la Kenya, serikali inaweka kitu ambacho kinaitwa laser wires ambazo ziko na nguvu za umeme, ili vijana wa Gen Z watakapoandamana, maybe tena wanataka kuingia bungeni, kabla hawajaweza kuingia bungeni watapatana na hizi laser wires za electric. Maybe kama watataka kupita watakuwa electrocuted. Ndizo hizi, angalia. Hii ni ishara kwamba serikali imeweza kuogopa, mpenzi mtazamaji. Kipindi ambapo serikali inatumia leza, yani reza, ha? Serikali inatumia reza wires za electric. Ni ishara kwamba serikali imeweza kuogopa jamani. Ni ishara kwamba penye imeweza kufika wameweza kuogopa vibaya sana, wameweza kuzidiwa nguvu. Gen Z wameweza kuzidi nguvu maafisa wa polisi mpaka wanaamua wanatumia razor wires za electric. Where are we heading as a country? What is your take, ladies and gentlemen? Asante sana kwa wale wote ambao mmeweza kuchangisha. Tuko karibu kufika 21,000. Tukifika 21,000 tutamalizia mchango wetu hapo, mchango wa matibabu yangu ambao ninamalizia malizia chini ya wiki 3, ili tufanye nini mpenzi mtazamaji, ili tuweze kuonekana kwa video. See you in the next video. I will keep you updated. Don't worry, niko hapa. Nimeweza kurudi sasa, lakini kwa njia ya audio.